Naam, karibu tena mtazamaji. Mbunge wa Mukurweini John Kaguchia ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 250,000 pesa taslimu na mahakama ya Milimani hapa Nairobi, huku kesi yake ikitarajiwa kusikizwa tena hapo kesho. Kama anavyoripoti mwanahabari Herman Kamariki, kulishuhudiwa hali ya mshike mshike mahakamani baada ya mbunge huyo kuondolewa katika eneo la mahakama kabla ya kurejeshwa baadaye na kusomewa uamuzi huo.
The DPP is in contempt of this proceeding.
Mahakama ya Milimani iligeuka ukumbi wa vihoja wakati kesi ya mbunge John Kaguchia ilisikizwa mbele ya hakimu Teresia Nyang'ena.
It's on the face of the court.
Mawakili wa upande wa utetezi walikosoa mashtaka dhidi ya mbunge huyo wakitaka kufahamu mlalamishi ni nani. Walisisitiza kuwa mtu anayetajwa kama Kasongo anapaswa kufika mahakamani na kujitambulisha rasmi.
The accused person, who is not just a member of parliament, but an advocate, cannot plead to such a charge which doesn't say whom he threatened. The only person who has been mentioned in the charge sheet, and if it is not said he was threatened, is a Kasongo, whom we don't know who it is. So they say there is a Kasongo. He mentioned the word Kasongo.
Aidha, mawakili hao waliambia mahakama kuwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP ilikiuka haki za mteja wao. Walitaka maelezo kuhusu madai kwamba polisi walikaidi amri ya awali ya mahakama iliyokuwa imeagiza kuachiliwa kwa Kaguchia.
That the DPP should not have
Hata hivyo, hali ya taharuki ilitanda baada ya hakimu kueleza kuwa angechukua muda mfupi kupitia hoja zilizokuwa zimewasilishwa kabla ya kutoa maelekezo ya mahakama. Mara baada ya tangazo hilo, wanasiasa na mawakili waliokuwa wakimuunga mkono Kaguchia walimchukua na kuondoka naye nje ya mahakama. Mbunge huyo aliondoka bila ulinzi wa maafisa wa polisi. Akaingizwa ndani ya gari lake na kuondoka eneo la mahakama, asijulikane ameelekea wapi. Hakimu aliporejea kotini na kubaini kuwa mshtakiwa hakuwepo, alitoa amri ya kutafutwa na kurejeshwa mahakamani mara moja. Polisi na mawakili walionekana nje ya mahakama wakifanya juhudi za kumsaka mbunge huyo. Maana shilingi 250,000 pesa taslim.
If that has annoyed the court, honestly, it was not intentional.
It's not about allowing the court, it's about the court procedures.
I think there was confusion. And we sincerely, sincerely apologize for that. We sincerely apologize. So we implored you, Your Honor, just to reduce it so that we can secure his attendance. And we are honestly sorry for what happened. We have brought him immediately. In fact, he would have been here earlier where he was taking lunch. Even myself, I came in a motorbike.
Mara baada ya kutoka mahakamani, Kaguchia alikabiliwa na idadi kubwa ya maafisa wa polisi walikuwa wameimarisha ulinzi. Alitiwa pingu na kupelekwa katika seli za mahakama akisubiri kukamilishwa kwa taratibu za dhamana. Hatimaye aliachiliwa baada ya kulipa dhamana hiyo, huku kesi yake ikipangwa kusikiza Jumatano saa 3 asubuhi. Kaguchia alikamatwa kwa madai ya uchochezi. Wafuasi wake pamoja na viongozi wa upinzani wameelezea kuwa mashtaka hayo yana misingi ya kisiasa na yanatekelezwa kwa njia ya ubaguzi. Kukamatwa na kisha kuachiliwa kwa dhamana kwa mbunge John Kaguchia kunaacha maswali. Je, kuna wanasiasa wengine ambao wametoa matamshi kama haya? Na kama wapo, mbona sheria haijachukua mkondo kama jinsi ilivyochukua kwa kumshtaki John Kaguchia? Herman Kamariki, KTN, moja kwa moja kutoka katika mahakama ya Milimani.
Bila shaka ni maswali mazito hayo yanayoulizwa na mwanahabari huyo Herman Kamariki. Taarifa hiyo inatupeleka kwenye pumziko jingine fupi, lakini bado tuna taarifa zaidi, bila kusahau taarifa za michezo. Usiende mbali.